Ndiwe asali wangu wa moyo, kwa dhiki na faraja penzi, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao. Wewe ndiwe asali wangu wa moyo, kwa dhiki na faraja penzi kaza roho, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao. Wewe ndiwe asali wa moyo wangu, wa nyuma yako wote naona machangu.
Ni usiku wa Jumatatu ambao msanii mkongwe Babu Inspector Haroun ameamua kuspendi kwa kuimba na kula pamoja na waandishi wa habari, ambapo katika jambo la kuvutia zaidi alikuwa na la kwake ambalo alitaka waambie waandishi wa habari, ila akasema hapana, sio kila kitu lazima kifanyike weekend, vingine vinaweza vikaanzia mwanzoni mwa wiki vikitafsiri ni wiki nzuri ya kwenye kazi na majukumu mengine ya kihabari, ambapo akasema sasa leo waandishi wa habari mkaribia hapa mweze kusikia ile performance ambayo wanaipata watu wengine huku tukila pamoja, na akitambulisha project yake mpya ambayo amemshirikisha msanii Ibra. Of course ni new school pamoja na old school. Kuna vibe mingi, mambo yalikuwa ni mengi, lakini pia kuzungumza na waandishi wa habari mambo mbalimbali ambayo yanahusu muziki wake, lakini na namna ambavyo amejipanga kwenye biashara hii ya muziki kitofauti kuweza kwenda sawa na soko la hivi sasa. Imekaa vipi? Vidox nilikuwepo eneo la tukio kwa niaba yako, na hapa na kusogezea full coverage ya kile ambacho alikifanya mkongwe Inspector Haroun.
Tumetoka ku preview hapo ngoma. Huo ni wimbo wangu unaofuatia baada tulikutana kwenye January wakati tunafanya presentation ya wimbo wangu wa kwanza ambao nilikuja kugusia gusia au kunusisha kidogo. Kama ilivyo ada kwamba sisi tuliofanya mziki nyuma kidogo anasema da, bwana ndo umetuonjesha tu alafu mnakuaga jii. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maandalizi ya kufanya kazi nyingine inayofuata, lakini pia na mimi nasikiliza wadau, washauri. Kwa hiyo nimewaletea huo mziki mwingine. Mziki unaitwa Final Sub. Unajua sabu ya finali inatakiwa iwe sabu ya nguvu, kwa sababu sabu ya finali inaenda kuamua matokeo. Kwa hiyo ndio maana tumeuita Final Sub. Producer ni T-Touch, mtayarishaji ni T-Touch akisaidiana na dogo anaitwa Kanba, ni kati ya watayarishaji wazuri wa mziki wanaochipukia, lakini wimbo tumeufanyia Touch Sound. Wakati naenda pale kwa T-Touch tukakutana na mdogo wangu Ibra, akawa amependa jinsi nilivyopita na nini, akasema brother, naomba nikubariki chorus. Nikamwambia hakuna shida, na watu ndio wanataka hiyo old school and new school. Kwa hiyo nadhani tume preview pamoja, nimewaletea hicho kitu inaitwa Super Sub, lakini huo ni mwendelezo wa EP zangu nafanya EP ambayo itakuja, tunafanya arrangement ya kuwa tunaona tutaizindua lini, kwa sababu pia tume take time kwa kupisha matukio mengi ambayo yalikuwa yametokea hapa katikati, ili angalau hata mziki wetu tunaofanya uweze kupata coverage na watu waweze kuona kile ambacho tumewaletea. Yes.
Okay, kuchanganya flavor ya old school na new school, Combination hiyo haswa studio ilikuwaje?
Yeah.
Najua zamani muziki wenu mlikuwa mnafanya kwenye mazingira magumu, kwa hiyo ilikuwa kama ni kipaji ni kipaji kweli, tofauti na sasa hivi ambao wakiingia studio wanafanya kwa mazingira rahisi kwa sababu ya teknolojia.
Yes. Yeah. Yeah.
Kufanya kazi na Ibra tena kwa producer kama T-Touch, ugumu wake kwenye kumix hizo flavor zote ilikuwaje?
Yeah. Uzuri kwanza Ibra mwenyewe ni talented kwanza, na nafurahi kuona yule dogo ni talented. Alafu ni kitu ambacho yeye naona ilikuwa tukikutana ananishauri kwa nini tusifanye hivi na hivi na hivi, nikamwambia kuna wimbo hebu usikilize. Akaona brother, mimi naweza kufanya kitu hapa. Kwa hiyo ilituia rahisi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na hizo ndoto za kuweza kufanya. Mwenyewe anapenda kuniita mzee wangu, siku moja nataka nikubariki kitu. Kwa hiyo hivyo ikatokea tukawa tumematch, na alivyosikiliza wimbo akaona ana uwezo wa kupita kwa style yake na mimi nikapita kwa mitindo yangu, tukazalisha hilo zao zuri ambao tumepata wimbo ambao umepelekea watu leo hii tumeuintroduce rasmi kwenu. Kwa hiyo tumepelekea hiyo bidhaa wananchi nao waweze kuisikia na itapatikana kwenye platform zote za social network. Tayari tumeshapandisha huko kote. Kwa hiyo watu wataipata hii bidhaa, lakini pia kuna bidhaa nyingine nyingi ambazo zinakuja ziko nyuma yake. Kwa hiyo sasa hivi tayari na stock ya kutosha, na ndio maana nikasema kwa mtiririko huu nikija na hii ina maana zitakuwa zinafuatia kwa mtiririko rasmi. Yes.
Umeita bidhaa, muziki ni biashara sasa.
Kabisa.
Kuna ile kulipana kwamba bana tulipane tumalizane na Ibra, Ama ni mtu ambaye haki miliki tutapata?
Yeah. Yes.
Yani ni mtu ambaye tuseme Inspector amemlipa Ibra fedha hizi kufanya naye collab.
Yeah. Yeah. Kiukweli kabisa niwe muwazi ni kwamba mimi yeye nilimshirikisha, lakini agreement yetu ni kwamba bwana brother, mimi nimekubariki. Sitaki kuwa muongo kwenye hilo. Brother, mimi nataka nifanye chorus, wimbo ni wa kwako. Umeona? Lakini kufanya chorus na mtu ambaye alifanya mziki nyuma kidogo, na mimi itanisaidia credit ya kuwa wale fan base yako nitawapata mimi. Kwa hiyo malipo yalikuwa tu katika kugharamia video pamoja na kuona yeye dress code atavaaje, atafikaje location na nini na vitu kama hivyo. Lakini wimbo ni wa kwangu mimi. Lakini pia ikitokea wimbo umefanya vizuri, umeenda mbali zaidi, tutakaa kwa sababu ni mdogo wangu, hakuna baya. Tutashare katika kile ambacho kitakuwa kimeingia.
Umesema investment imefanyika si chini ya milioni 15.
Yes.
Umetuleta leo waandishi wa habari Hayati Five Star Hotel, na ukusema kwamba utupigike mziki bure bali na hata chochote kitu.
Ndio. Haya. Yes.
Nani yuko nyuma ya Inspector ambaye anausaidia huu uwekezaji?
Ndio.
Kwa sababu mwingine ataona Inspector kwa mziki ambao aliufanya nyuma kwa sasa hivi sidhani kama unaweza ukawa na rotation yoyote ya kimapato ambayo inamfanya yeye afanye haya makubwa. So nani yuko nyuma ya Inspector?
Ndio. Nililitegemea hilo swali. So kwanza mziki wangu ni bidhaa. Huo niliofanya nyuma ambao nimeuperform hapo ni bidhaa. Lakini pia kuna wadau ambao walikuja wakautaka, tukakaa nao, tukaweka mikataba, tukafanya agreement wao waweze kuuza baadhi ya project zetu za nyuma. Kwa hiyo kuna fungu liliingia likaweza kunishawishi mimi kufanya project hii kwa uwekezaji zaidi, kwa sababu kila nikiangalia ramani kwenye soko naona kabisa kunahitaji uwekezaji. Lakini pia na backup ya wadau wangu ambao walikuwa wanatusikiliza sisi. Nimewataja watu kama kina Baraka Williams Bahemu hapa, yupo hapa mjengoni, mzee wa Buzwagi Gold Mine kule, SGS, mtaalamu wa sampler huyu za udongo. Yaani ukitaka kuchimba dhahabu inabidi umuone yeye apime kwanza udongo. Hawa watu wananisupport mimi, au sio? Mimi labda na milioni 30 yangu nasema bwana tuwekeze, ananiuliza itarudi vipi? Nakaa na manager Austin IT wangu anasema bwana mzee, tukiwekeza hapa, tukiuza mziki wetu DistroKid au nini, wewe unafahamu, tunaweza tukarudisha hii 30. Inspector una 30 na mimi natia 20 hapo. Okay, tunatia hii tumepata 50, tunaweka mziki wetu unaenda. So kitu ambacho watu wengi hawakijui, P-Funk Majani pia alitutafutia hizo deals za kuuza huko kwenye platform, na sisi wenyewe tunaweka huko mziki wetu. Japo kuna pirates wengi walikuwa wanaweka miziki yetu ile ya zamani, audio unajua zinalipa sana, mnafahamu hicho kitu. Kwa hiyo ukichukua uwekezaji ule, ukichukua support ya wadau pamoja na mimi mwenyewe exposure zangu, mpambanaji bado, unajua mimi mfanya biashara pia mwekezaji. Wewe mwenyewe unajua kwamba nikikusanya huku kidogo huku kidogo, tukichanganya na kaulisi kidogo, mambo yanaenda.
Okay, kuna vijana sasa hivi ambao tunaita wanajiita Gen Z, yani kizazi cha sasa hivi ambao huenda hawakukusikia enzi hizo, walikuwa bado hawajazaliwa au walikuwa wadogo sana.
Yes. Hata baadhi ya waandishi hapa Gen Z wapo pia.
Kabisa kabisa. Hata kama mtu kama Ibra ambao unafanya naye collab, unamuona kabisa ni Gen Z kwa sababu ni wa hivi karibuni.
Yes. Yeah, yes.
Wanaoamini kwamba Babu labda angestaafu kidogo au Babu angeachana na huu muziki kwa sababu labda ukimbizani na soko lake na soko la muziki la sasa hivi. Wewe unaweza ukawajibuje hao?
Yaani kwanza nitacheka kama Dr. Dre hajastaafu kule au mzee Charles Koffi Olomide anaimba na mvi zake Mopao, hasa mimi nastaafu vipi? Mwisho wa siku mziki hauna mipaka. Mimi waga nachekaga ile, kuna comment tunapataga unajua kwenye hizi Instagram zao, mzee bwana wewe acha, unakuta watu 80 wako okay kwenye comment, lakini unakuta mtu mmoja au wawili anakwambia style yako mbaya. Mimi zile huwaga nachekaga, wala hazinipi stress. Najua huyu anapenda, ila anataka yeye apate watu kupitia mgongo huu, kwa sababu haiwezekani wewe from nowhere unakuja kwenye page ya mtu kuandika ndio sio, wewe utakuwa una shida. Kwa hiyo mimi nachoweza kuambia mwisho wa siku, mziki hauna mipaka. Kama una uwezo na koo lipo la kufanya kwenye industry, kikubwa zaidi ni creativity, ubunifu mzuri, kuangalia soko linasomaje, nani umweke hapa kwenye chorus na nini.
Mkichanganya hiyo chemistry mnaweza kufanya biashara na kusogea mbali zaidi.